Tunaendelea jamani na somo letu la lyrist katika gospel. Okay? Safari hii nimekuja kivingine tena, niko kwenye Tune Mission. Kidogo kidogo tutazoea kamera alafu tutaendelea. So kwa muda leo tuna discuss kuhusu gospel katika biashara. Gospel katika biashara. So jinsi mziki wa lyrist kama lyrist anavyo penetrate mziki wa injili kibiashara zaidi, kumpeleka Yesu kibiashara zaidi kwenye mziki wa gospel. Sisi tunaelewana? Yaani Yesu aingie kwenye biashara, avune roho za watu, watu wampende Yesu, wamtumikie Yesu, wamtumikie Mungu kwenye biashara zao, wamtumikie Mungu kwenye kazi zao, kwenye kutafuta hela, maokoto. Yesu naye yumo. Yesu hapitwi. Yesu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu. So tuone ambao foundation yetu tulioanza nayo, tuone wanamuziki ambao wanafanya lyrist katika gospel kwa upande wa injili. Tunasema tunaangukia kwenye nguzo kuu nne. Nguzo ya kwanza ni uinjilisti, ya pili ni sifa, ya tatu kuabudu, ya mwisho ni maombolezo. Sasa tuone wanamuziki ambao wametengeneza miziki mizuri, lyrist nzuri ambayo imepita kwenye uinjilisti, imefanya vizuri. Sawa? Kwa hiyo kama ni mwanamuziki unataka kuimba nyimbo za injili, utaweza kuwaona hawa watu, ukasikiliza miziki yao, mingine nitahitaji, alafu uweze kujua wanafanyaje kwenye uinjilisti. Sawa? Okay, I think this lighting is okay, yeah? Okay. Kwenye uinjilisti tunaanza na mama mdogo Rose Muhando. Yeye ndo ameupiga mwingi balaa, mwingi. Kwenye uinjilisti yani Rose Muhando ni kama Mercy Chinwo. Kaupiga kweli kweli. So tunaye Jipange Sawa Sawa, simama, jipange sawa sawa. We, simama, jipange sawa sawa. Haya, kuna mwingine hapa, huyu anaitwa Joshua Mlelo, alikuwa anaimba Kijitonyama, sasa hizi simuoni tena. Ingia, ingia, ingia zizini, uwe mmoja wako wa kondoo wako. Ingia mapema ingali kuna uhuru. Ingia, ingia, ingia zizini. Naendelea tena. Mwingine anaimba uinjilisti katika lyrics katika uinjilisti, kuna Rose Muhando, E Mungu nitakushukuru, kuna Nibebe, alafu kuna Israel Mbonyi, Nina Siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri. Alafu kuna ungi Sikiliza e dunia ujue ya kwamba mimi si wako. Sikiliza e dunia, si napatia kuimba. Yeah, that one. Alafu kuna Mercy Chinwo unaitwa Chinedum. Chinedum, dumo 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 dumo. You're taking me higher, Jesus. Ta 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 ta. Chinedum, dumo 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 dumo. You're taking me higher, eh. Okay, mwingine ndo CeCe and BeBe Winans. Kuna No One, kuna More Than What I Wanted, kuna Never Lost a Battle. Kuna BeBe and CeCe Winans wanaimba Change Your Nature. I can change your nature. I can change your nature. Link iko kwa description. Sasa uta identify vipi kama huu ni mziki wa business au huu ni mziki wa wanawake au huu ni mziki wa maombolezo, I mean, wa celebration au wa mapenzi kwenye gospel. Ukiona mziki wote wa gospel unaimbwa haumtaji direct Yesu, uko kwenye mafumbo like ni bebe. So watu wanataka kujua ni bebe nini, ni bebe ni nini, ni bebe mtoto, ni bebe nini, lakini ni gospel ambayo iko kwenye mafumbo. Then ujue huo mziki unapelekwa kwenye biashara kwa ajili ya kuattract, kuwin souls zije kwa Yesu. So we don't go direct Yesu anakupenda. No. Tunapeleka yani kama, yani sisi kama Chinedum. Mimi mara kwanza sikia Chinedum nikasema labda ni Kinigeria, but ina maana utakaponituma nitaenda. Lakini it's more of winning souls. Popote Yesu atakaponituma nitaenda. Nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze, nibebe. Lakini title nibebe. Yani title fulani hivi za kibiashara za kumattract mtu aingie kwenye hiyo biashara ya Yesu, aingie, avutwe kwa Yesu, ampende Yesu business wise. Wale wafanya biashara nadhani unanielewa. Unaweza ukawa unauza maybe let's say what? Let's say wafanya biashara wanauza nguo, kwa mfano chupi. Huwezi tu ukatoka moja kwa moja ukaanza kutangaza chupi chupi chupi. Kuna namna ambayo utaanza nayo ambapo mpaka mtu ajagundua unauza chupi inakuwa inamvutia zaidi kuliko ukatoka wewe ukaanza kusema chupi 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 nauza chupi. Sijui umenielewa? Au unauza viatu viatu, kuna namna ambayo utatengeneza tangazo lako mwanzo litavutia hicho kiatu unachokitengeneza, kama ni malapa au kama ni raizoni au kama ni kanda nini sijui buti au kama ni palazo au kama ni stiletto. Kuna namna utaanza nayo, yani mtu akiona atapenda ile tangazo, ataenda kutafuta kile kiatu. Sasa kwa upande wa Yesu ni hivyo hivyo, kwenye biashara ya Yesu huwa tunafanyaga hivyo hivyo, hatuendi direct. Mara nyingi miziki ambayo haianzi na majina ya Jesus Jesus inakuwaga ni ya business, ya kumfanyia Yesu biashara, ya kuwin souls kwake. Okay, hiyo ni katika uinjilisti. Katika sifa ziko nyingi sana. Kwa mfano BB and CeCe ameimba That's My King. I mean CeCe Winans mwenye That's My King, That's My God, That's My Neighbor, My Defender. Mwingine Mercy Chinwo ameimba mwimbo You Do This One, oh, oh, you do this one, oh. Ehe, mwingine CeCe Winans, Believe For It. Ehe, mwingine Judikay, Capable God, More Than Gold. Omemma, Omemma, you have done enough for Omere Muma, Omere Muma, Omere Muma. Jesus Omere Muma, eh. Tunaona eh? Yaani haianzi direct kwamba Jesus, no. Unaweka vitu vingine yani kama kivutio. Sinach naye akaimba He Did It Again. Huo ni gospel katika biashara, unaongea kwenye sifa na shukurani. CeCe Winans ameimba mwimbo unaitwa Pray, I Pray, You Pray, We Pray. King of Kings and Lord of Lords, Lover of my soul, Jehovah. Leo asubuhi nilikuwa nasikiza mwimbo. Asubuhi nimeamka, tumeamka na huu mwimbo. Unaitwa ELOHIM, AIC Shinyanga. Huu ni mwimbo wa sifa na shukurani. ELOHIM. Unaimbaje ule mwimbo? Tumeshausahau jamani. I see. ELOHIM, nakushukuru, nasema asante ELOHIM. That's a very good gospel business music na very good lyrist. ELOHIM AIC Shinyanga, mzuri sana, ni mzuri sana kwenye upande wa sifa na ni mzuri sana kwenye biashara, ni unavutiwa. Nakushukuru, asante ELOHIM. Tunaona eh? Kwenye kuabudu number 3 wameimba mingi. Kwa mfano Mercy Chinwo ameimba Obinasom, Confident, my confidence is in you, is in you. I put my trust in you, trust in you. I'm not alone, you're with me, you're with me. One with you is majority. Ah. Kuna Nathaniel Bassey wa Nigeria ameimba Ebenezer, Ebenezer, eh, Ebenezer, eh. My song of help, only you are my helper. Kuna Adonai, kuna Tobechukwu, he has done it for me. Kuna Dietrich Haddon ameimba Amen, ni mzuri sana, ni wa kuabudu, unaanzia sifa afu unaingia kwenye kuabudu, ni lyrics nzuri sana. Kuna CeCe Winans, Goodness of God, Mercy Said No, His Strength is Perfect, Come Fill My Heart, More Than What I Wanted. Kuna CeCe and Bibi wameimba The Blood Will Never Lose Its Power. Hizi zote ziko tagged hapa chini, chini hapa. Tunaelewana? Chini hapa. Angalia linki utajifunza. Number 4, maombolezo, ambao wameweza kuandika lyrics nzuri sana kwenye maombolezo ni Nathaniel Bassey wa Nigeria. Mwimbo unaita Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the Lord of God, the King of Glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Mwingine ni Sarah K. Liseme kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza. Wa mwisho ambaye naweza kumtolea mfano ni CeCe Winans. I surrender all. Hizi zote ni business, mziki wa katika biashara ya Yesu. I surrender all. Huu ni maombolezo. All to thee my blessing Savior, I surrender all. Upo. Usisahau kusubscribe, like na comment. Watu nawataka ni 250 tu niweze kuendelea na somo langu la Lyrist katika Injili, katika Injili. Kuna wengine wameimba gospel katika sifa, sifa kama sifa. Mary Mary, kuna God in Me, kuna Shackles, kuna Get Up, kuna I Sing, I Sing, ah, what is done for me. It's been so much that I couldn't even tell it if I try. Mary Mary nao wameimba vizuri sana. Lyrics zao ziko vizuri. I sing just to let the whole world know that we both had something to be grateful for. So lift your voice. Kuna mwingine anaitwa I'm walking, I'm walking, I'm walking. I'm walking, I'm walking. Ni vile YouTube nikiweka mziki wanafuta. Hii ni shida. Kuna Kirk Franklin naye ameimba Thank You, ambao ni sifa nzuri kwenye upande wa lyrics katika gospel. Alafu kuna Michelle wa Destiny's Child. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Usisahau kusabusu kuraibu.